Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya sakata la muda mrefu hapa tukienda kuongelea sakata lile linalomuhusu mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison ni raia wa Kigana ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Yanga, lakini tumeona siku za karibuni aliweza kuzua mtafaruko katika klabu ya soka ya Yanga. Unajua issue imekaje? Unavyoambiwa mchezaji huyu tuliona kwa mara ya kwanza alikataa kusafiri na timu ya soka ya Yanga, na kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga tuliona walianza kusema kwamba mchezaji huyu alianza kuleta mapicha picha ama alianza kuzingua tokea mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Fahamu kwamba mchezaji huyu alikataa pia akamgomea kocha wake kusafiri kuelekea kule mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Mwadui. Lakini unajua issue imekaaje? Kama unamkubali Bernard Morrison na kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini. Fahamu kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison alihusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na ye mwenyewe pia tulimwona alithibitisha kwamba aliweza kupokea kiasi cha shilingi dola 5,000, ambapo dola hizo ni sawa na shilingi milioni 10 hivi za Kitanzania, ambapo pesa hizo aliweza kuzipokea kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba mchezaji huyu tuliona baada ya hapo alikanusha na kusema kwamba aliongwa, lakini mwisho wa siku tuliona tena uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ulisema kwamba umempa mkataba wa miaka miwili mchezaji huyu, lakini mchezaji huyu akiwepo kambini aliita waandishi wa habari, na kitendo hiko tuliona kiliwachukiza sana viongozi wa Yanga, na katika kuwaita waandishi wa habari aliweza kufunguka mazito. Unavyoambiwa mchezaji huyu alifunguka na kusema kwamba cha kwanza hana mkataba na klabu ya soka ya Yanga, kwake yeye amebakiza mwezi mmoja ambapo mkataba na Yanga unamalizika mwezi wa 8. Na tumeona taarifa hizi zikawafikia uongozi wa Yanga, na katika upande wa uongozi wa Yanga wao wakafunguka mazito na kusema kwamba watakusubiri muda ufike na wataenda kimaandishi zaidi, na waliamua kumpa adhabu mchezaji anafahamika kwa jina la Bernard Morrison. Baada ya kuita waandishi wa habari akiwa kambini, basi aliweza kukatwa kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa Morrison yeye mwenyewe anasema kwamba kwa sasa anataka aondoke katika klabu ya soka ya Yanga, na moja kati ya klabu ambazo zimehusishwa sana kumchukua ni klabu ya soka ya Simba. Tunaona Morrison amekuwa gumzo baada ya kuwafunga klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa watani wa jadi uliofanyika mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo Morrison anaweza kupiga free kick kali na kusababisha kuwa gumzo mpaka sasa hivi. Tunaona basi timu ya soka ya Simba imeandaa donge nono kwa ajili ya Bernard Morrison. Ukiachana hiyo, basi tunaona Morrison tena anawindwa na klabu za Uarabuni, ambapo hapo awali alikuwa akicheza katika klabu za Uarabuni, lakini kutokana na kitendo hiki basi Bernard Morrison amehusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na uongozi wa Simba kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji basi walifunguka na kusema kwamba kocha akihitaji mchezaji yoyote basi watampata at that time, atakapomhitaji basi atapatiwa kocha huyo. Kwa hiyo unavyoambiwa basi moja kati ya majina ambayo alipendekezwa ni jina la Bernard Morrison, na unavyoambiwa kwa sasa Bernard Morrison japokuwa yupo Yanga, lakini still macho yake mwenyewe yanaelekea Simba, kwa sababu Simba kwa sasa ni mabingwa na Simba wanaenda kucheza mashindano ya Afrika, mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo kutokana na ishu ya mabingwa wa Afrika, basi kitu hizi kinaweza kikamvutia Bernard Morrison. Na pia tunafahamu kwamba timu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo inawalipa wachezaji vizuri na inatoa ofa nono. Tunaona wachezaji wa Simba wanakula bata. Kwa hiyo bata hizo zinaweza zikamsogeza mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison ama BM33 kutokea kuingia katika klabu ya soka ya Simba. Patia picha katika klabu ya soka ya Simba basi upande mmoja wa kushoto anakaa Morrison, alafu upande wa kulia anakaa Luis Jose Miquissone, alafu katikati pale anakaa Chama. Sipati picha hilo sambasoti lake hapo katikati, basi mpira utakuwa ni mtamu. Na tufahamu kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa targeti zake katika msimu mpya utakaoenda kuanza ni kuhakikisha wanafika mbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia ukiachana na hiyo basi klabu ya soka ya Simba targeti zao ni kuhakikisha kwamba kila kombe watakaloshiriki ni kuchukua. Tuliona msemaji wa klabu ya soka Simba anafahamika kwa jina la Haji Manara alifunguka na kusema kwamba target yao katika ligi kuu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanachukua mataji mara 10 mfululizo, yani miaka 10. Kwa hiyo kutokana na hiyo basi tunaona klabu ya soka ya Simba ndiyo maana inajaribu kumchukua Morrison kwa sababu wanaamini Morrison ataisaidia klabu hiyo kupata mataji yale wanayoyataka. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako kama ni mdau wa Yanga, unamshauri vipi Morrison?
Aondoke aende Simba ama abaki Yanga? Na kama ni mdau wa Simba, tuambie basi Bernard Morrison akija pale Simba, tuambie unapenda aanze ama anzie sabu, na tupangie kikosi chako kuanzia golikipa mpaka pale mbele katika session ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachosi tu ni msubscribe na tunaitakia timu ya soka ya Simba na Yanga maandalizi mema katika msimu utakaoenda kuanza, kwa sababu msimu huu unakaribia kuisha na mabingwa ni Simba. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye. Usisahau tu kushare, kulike na kusubscribe.